Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa hakika uongozi wa Young Dar es Salaam Africans ambao tayari bado ni mpya, ambako umeanza kuonesha cheche mbalimbali baada ya kuweza kuhitaji wachezaji takriban watatu kutokea Simba Sports Club kuweza kutua Jangwani pale Young Dar es Salaam Africans, ikiwezekana zaidi ya hao kutokea pale Simba Sports Club wanahitajika wakiwa na kiburi cha fedha. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo wa Young Dar es Salaam Africans Frederick Mwakalebela alikuwa TFF zamani, amesema wako kwenye mpango kwa sajili wachezaji watatu wa klabu ya Simba, Aishi Salum Manula, Jonas Gerard Mkude pamoja na Clatous Chota Chama. Hayo ameyaeleza na ni moja kati ya mikakati yao. Sasa hii inaletwa na kiburi ama ile jeuri ya fedha, moja kati ya mikakati ambayo ameiweka. Taarifa hiyo imeripotiwa kuwa Mwakalebela kwa kujiamini amesema wachezaji hao watatu wanaweza kuonekana wakivaa jezi ya Young Dar es Salaam Africans msimu ujao. Jonas Gerard Mkude tunajua kwamba anataka kwenda nje kucheza soka la kulipwa, hata tena kuongeza mkataba Simba, lakini sisi tunataka kumbakiza hapa nchini Tanzania kwa pesa ambayo atakuwa akihitaji. Haya ni maneno ya Mwakalebela. Lakini Aishi Salum Manula naye mkataba wake umefikia ukingoni, tumeshaanza naye mazungumzo, japo Simba nao wamefanya naye mazungumzo lakini hawajafikia mwafaka kwa sababu anataka wampe milioni 150 na Simba wamegoma. Lakini kwa upande wa Chama tunajua ana mkataba, lakini tukikubaliana tutafuata Simba na kuvunja mkataba kwa sababu tunamhitaji na tunaamini tutamalizana vizuri kuhusiana na hicho ambacho tunahitaji. Alikuwa ni maneno ya mwenyekiti, naibu mwenyekiti, namzungumzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa club ya Young Dar es Salaam Africans kuhusiana na wachezaji hawa watatu. Namzungumzia Jonas Gerard Mkude, Aishi Salum Manula goalkeeper nambari 1 Tanzania, lakini Simba Sports Club, lakini pia pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutoka kule Zambia. Moja kati ya vitu ambavyo wanavihitaji wachezaji wanaohitaji muhimu kabisa hawa Simba Sports Club. Kumbuka Simba bado hawajaingia katika mchakato wa kuweza kuwapa mkataba wachezaji wao, ikiwa ni pamoja na kusubiria kuweza kumalizika kwa msimu, lakini pia lengo lao kwa sasa ama mbinu zao nguvu kubwa wameziweka katika kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo ndo mambo mengine yatafuata na kuchukua nafasi katika sehemu mbalimbali ambazo zitakuwa zinahitaji kuweza kuwekewa nguvu na kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ambao wanataka kubaki na kuongeza wale ambao wanataka kuongeza katika nafasi mbalimbali ambazo ni za muhimu na wanahitaji wachezaji katika nafasi hizo. Mimi naitwa Kevin Novat, nimekuletea taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha na subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote. Acha maoni yako kufikiri kama Young Dar es Salaam Africans wanaweza kuwin dili hili la kusajili wachezaji hawa watatu wa Simba. Namzungumzia Clatous Chota Chama, Aishi Salum Manula pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao wanamuhita wanawahitaji, na haya maneno yamezungumzwa na makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans Fredrick Mwakalebela. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, uweze kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, uendelee kupokea taarifa zote mbali mbali.